Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hey, huyu kijana anaitwa Kevo yule pale. Huyu kijana leo asubuhi kuna sehemu nilikuwa naye. Umeelewa sijui? Huyu Kevo kuna sehemu leo asubuhi nilikuwa naye.
Alikwambia nini?
Tulikuwa tunafanya interview kwenye media moja, siwezi kuitaja hapa. Sawa? Nikamwambiaje? Kevo, sisi ndio tuna password ya Yanga. Yanga sisi tuambie chochote popote pale. Maskini ya Mungu kwanza ameng'ang'ania geto letu. Yaani hivi kweli inaingia akilini? Unang'ang'ania geto la mwenzio. Kikili kikili nataka hapo hapo. Ewe haya, shari hiyo hapo. Sasa basi tumewapa ngano na kikandio. Hiki ngano na kikandio.
Umewapa
Hiki ngano na kikandio wakasukume.
Umewapa
Sawa sijui.
Sisi tuliwashusha, wameneng'eneka, wamekalia.
Wakasukume. Chama sala na Azam FC nini? Hao Yanga. Yaani nchi ukisikia Yanga oh, anasumbua, Yanga kampiga fulani, Yanga ana clean sheet, Yanga fanyaje? Basi chomeka game ya Azam. Hata kama ukisikia ameenda mechi 166 999. Tia Azam.
Mechi ya pili mfululizo mnashinda ligi kuu. Hii inatoa tafsiri gani?
Sio ya pili. Mbona tupunguzie mechi zetu?
Mechi ya pili kwenye ligi.
Sio tumemkafua Namungo. Mechi ya ngapi?
Kwa Yanga.
Tumempa eh?
Kwa Yanga ni mechi ya pili ya ligi.
Ya ligi? Yes. Sema kwa mwaka huu Yanga sisi tumempiga mara mbili akatupiga mara moja. Mwezi wa tatu mwaka huu tumewapasua chuma hizi. Mwaka huu 2024 nazungumzia hapa. Kachukua chuma hizi Jibril Sila pamoja na nani? Salmu Abdalla. Sema malizia mtaalamu wa mpira. Chuma hizo leo 2020 wametufunga mara hii. Sisi tumewachapua tumekafua mara hii. Waambie tukutane mzunguko wa pili.
Azam unaiona wapi msimu huu?
Azam kiuhalisia na kijambo ambalo lilikuwepo. Kwanza nikupe siri moja. Miongoni mwa timu ambayo ina depth kubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa sijui? Miongoni mwa timu ambayo ina depth kubwa ni pamoja na Azam. Umeelewa? Na pia benchi ambalo lina ma technician wa hatari ambao wako vizuri. Azam, hakuna kocha mwenye CV kubwa kuzidi yule.